هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na maisha ya furaha, na leo kisa ya sahabi anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a. Subhanallah, kwa sababu tunapitia maudhu ya Palestine na Gaza, na napenda sasa hivi katika hii time, kwa sababu umma yetu inapitia katika musiba kubwa. Nitizame pia katika sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba, vipi ilikuwa katika time yao, na tuone subhanallah history kama inarudi vile vile. Subhanallah, kisa yetu leo ya sahabi jalil anaitwa Hatib ibn Abi Balta'a al-Lakhmi. Yeye sahabi kashuhudia Badr, subhanallah, vita vya Badr, yeye katika wanaitwa al-Badriyin, na kahajir ila Madina Munawwara, na alikuwa katika vita vingi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimpeleka na barua kwa yani alikuwa ambassador wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Masr, kwa mfalme wa Masr anaitwa Al-Muqawqas, adhimu Masr. Na huyu Al-Muqawqas alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zawadi Sayyida Maria al-Qibtiyya na ndugu yake anaitwa Sirin, zawadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia Sayyidina Hatib kashuhudia Al-Hudaybiyah. Na pia subhanallah, yeye ndo kapeleka posa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Ummi Salama radhiallahu anha. Kwa hiyo tunayo sahabi mkubwa, ana qima kubwa. Maa alasaf watu wengi hawajui historia yake, na Rabbil Alamin kashusha katika stori yake leo tutaliadisia ayat katika Surat Al-Mumtahina. Mwanzoni yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bilmawaddati waqad kafaru bima ja'akum min alhaq yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili wabtigha'a mardati tusirruna ilayhim bilmawaddati wa ana a'lamu bima akhfaytum wama a'lantum wa man yaf'alhu minkum faqad dhalla sawa'a as-sabil. Hizi ayat mpaka aya 9 zinishuka kwa sababu ya Sayyidina Hatib ibn Abi Balta'a, na pia kwa sisi wote, manake Al-Qur'an Al-Karim ndo ya kila time na kila zaman na kila muda. Subhanallah. Tuje kujua story na kwa nini zinshuka hadhihi al-ayat. Allah subhanahu wa ta'ala, na tufahamu hadhihi al-ayat tukisoma Qur'an na pia tutadabbar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaka kufungua Makka alikuwa hajataka mtu, yani hata wale masahaba wengi walikuwa hawajui yeye ataenda wapi, kaiwacha yani siri siri kubwa sana, maada masahaba kidogo walikuwa wanajua kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kwenda kufungua Makka. Sababu alikuwa hataki Quraish wajitayarishe, kisha itakuwa vita baina yake yeye na Quraish. Alikuwa anataka kuingia Makka bila vita na Makka wajisalimishe wote. Falikuwa siri sana subhanallah, kwa sababu alikuwa hataki damu idondoke katika pahali ina nyumba ya Rabbil Alamin na pahali mubarak na muqaddas kama Makka. Fa subhanallah, walikuwa adad kidogo min sahaba ndio wao wanajua. Na Sayyidina Hatib kajua inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kufungua Makka. Fa yeye akafanya nini? Sayyidina Hatib yeye aslan sio katika watu wa Makka, yeye hata kabla al-Islam, kabla hajaslim, yeye na familia yake walikuja Makka. Kwa hiyo yeye hana family kubwa, hana kabila, hana ashira kubwa. Hii story inishuka katika Sahih al-Bukhari na Muslim kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu an, anasema inno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanituma mimi na Zubair ibn Awam na al-Miqdad ibn al-Aswad radhiallahu anhum, akawaambia nendeni mpaka pahali inaitwa Rawdat Khakha, pahali inaitwa hivi. Akamwambia mkifika pale kuna mwanamke mtu mzima anayo barua, ileteni ile barua. Fa Sayyidina Ali bin Abi Talib wakatoka yeye na Zubair na al-Miqdad, wakafika pahali hiyo inaitwa Rawdat Khakha. Kweli wakamkuta mwanamke, yani katika safari, mwanamke mtu mzima ana, wakamsimamisha, wakamwambia unayo barua? Akasema sina barua, akakataa. Wakaanza kucheck ngamia yake na vitu vyake, hawajakuta kitu. Wakamwambia toa ile barua, akasema sina barua. Wakamwambia uitoe ile barua, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasemi uongo, Mtume sadiq. Kwa hiyo utaitoa ile barua au tutavua nguo zako, yani tutakufanyia check sana, taftish. Fa yule mwanamke muone, maana yeye huyu mwanamke sio Muislamu, mkafiri, lakini walikuwa wanayo ile aibu na sutur, wanajiogopea nafsi yao. Akawambia basi geuzini uso zenu. Walivyogeuza akafungua kama kavaa nini mtandio, akaufungua ule mtandio, akafungua alikuwa kasuka nywele zake mkia, fa akafungua ule mkia akatoa barua. Ona vipi kaificha, yani subhanallah. Fa akampa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wakaichukua ile barua wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii barua iko inasema kama barua kutoka kwa Hatib ibn Abi Balta'a kwa Quraish, wakubwa wa Quraish. Anawaambia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kuja kufungua Makka na jeshi, na jina la Sayyidina Hatib limeandikwa. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, nitieni Hatib. Akaitwa. Fa wakaisoma ile barua na yeye yuko. Fa Sayyidina Hatib akamwambia usifanye haraka ya Rasulullah. Akasema mimi sijaipeleka hii barua kwa khiana ya Allah subhanahu wa ta'ala na rasuli, wala sijabadilisha dini nikarudi, sitaki dini ya Kiislamu, inaitwa ridda. Lakini mimi nayo familia kule Makka na hawana kabila wala hawana watu wawe nao wakiingia jeshi yako ya Rasulullah Makka, na nikawaogopea kwa sababu ikiingia jeshi yako wanaweza wale watu wa Makka wakaenda wakawaua familia yangu. Kwa hiyo nikataka yani nijipendekeze kwa watu wa Makka, maana makafiri kwao, kwa sababu nikijipendekeza kwao hata wagusa familia yangu. Famtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, anasema ukweli, sadaqt, yani unasema ukweli. Fa no yeye sio kafanya khiana ya Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulu, wala karudi katika dini. Subhanallah, maana Sayyidina Jibril ndo kamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Sayyidina Hatib akampeleka mwanamke, ndo hivi Rasul sallallahu alaihi wasallam kampeleka Sayyidina Ali na Zubair na Al-Miqdad. Hapa Sayyidina Umar yuko na tunajua Sayyidina Umar vipi mkali, fa akasema ya Rasulullah, wacha nimpige shingo lake kwa sababu huyu munafiq. Fa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia usifanye haraka ya Umar, laalla Allah subhanahu wa ta'ala aliwashuhudia watu wa Badr walikuwa katika vita vya Badr, na akawaambia fanyeni mnavyotaka, nishakughfirieni. Hii subhanallah, watu wa Badr faqat Allah subhanahu wa ta'ala akawapa fadhila kwa sababu watu mu'minin na watu wa kheri.
Lakini Rabbil Alamin subhanahu wa ta'ala akashusha alayat katika Surat Al-Mumtahina mwanzoni, na vizuri kama utaenda katika tafsir na uione Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya, vipi mnachukua adui wangu na adui wenu mnawapenda. Tulquna ilayhim bilmawadda, yani mnawapenda. Waqad kafaru bima jaakum min alhaq, na wao ni kufuru. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kamlaumu Sayyidina Hatib, na anawalaumu mtu yoyote anafanya kama Sayyidina Hatib. Na ulama wanisema katika hadhihi alayat kuna kitu inaitwa alwala walbara. Alwala, maana alwala na hii aqida, aqida yani imani. Imani lazima kila Muislamu ana amin billah wal yawmil akhir awe anayo hii maana alwala na albara, yani mapenzi na kuchukia. Nikipenda katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhubbu fillah, yani mapenzi kwa Rabbil Alamin na kuchukia pia kwa Rabbil Alamin. Faman ahabba fillah wa abghadha fillah wa a'ta fillah wa manaa lillah faqad istakmala al-iman. Allahu akbar. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule mtu atapenda fillah na atachukia fillah na katoa kwa sababu ya Rabbil Alamin na pia hajatoa kwa sababu ya Rabbil Alamin, huyu ndo anayo imani yake ni kamilika. Allahu akbar. Kwa hiyo haijuz mtu yoyote ampende mkafiri, haijuz mtu yoyote ampende yule kafiri, bizati yule anafanya uadui kwa Waislamu. Haijuz tuwe tunayo relation na watu wanafanya adui kwa Waislamu. Na pia haijuzu pia sisi Waislamu, hata kama hatumpendi huyu mkafiri, lakini haijuzu pia tumdhulumu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Muadh ibn Jabal anamwambia ogopa dua ya madhlum. Kwa bizat anampeleka wapi Sayyidina Muadh? Anampeleka kwa watu yani makafiri na mushrikin, lakini akamwambia taqi da'wat al-madhlum, ogopa dawa ya dua ya mtu madhlum. Kwa nini? Kwa sababu hamna baina ya hii dua, mtu kadhulumika, bainaha wa bain Allah hijab, inapanda moja kwa moja. فالإمام ابن تيمية نسيما دعوة المظلوم ليس لها بينها وبين الله حجاب. دعوة مظلوم hamna بين ya Rabbil Alamin na dua ya yule mtu kadhulumika inapanda moja kwa moja na hamna kitu inasimamisha ile dua hata akiwa kafiri. Kwa hiyo dhulm haram kwetu katika dini yetu, lakini moyo lazima ziwe lillah. Subhanallah, moyo zetu lazima ziwe liman? Lillah subhanahu wa ta'ala. Fallah subhanahu wa ta'ala anasema ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Hii Rabbil Alamin anatuambia nyinyi mnawapenda na wao hawakupendeni, au makafiri. Mapenzi na kuchukia lazima iwe kwa Rabbil Alamin na fillah. Kwa hiyo insan akiwa mu'min na muslim na anatii Allah wa rasuluhu, haijuzu innu awapende awa mawadui wa Rabbil Alamin au awa makafiri. Aqida yetu, Islamu yetu inatuambia hivi, kwa sababu subhanallah, ona dini yetu ikiwa inategemea inu iwe katika watu fulani, watu wanajazana kila aina ya rangi, na ikiwa inategemea kwa rangi ya watu, rangi za watu, kila mtu rangi tofauti, na ikiwa inategemea kwa nchi, nchi zinijaa, lakini dini yetu inategemea nini? Inategemea mapenzi kwa Rabbil Alamin, na nichukie pia billah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inikuja mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo. Subhanallah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum, haingii imani ndani ya moyo wake ila niwe mimi, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi yangu kwake yule mu'min, mapenzi yangu juu ya mtoto na baba na watu wote. Kwa hiyo jamani, lazima tutizame moyo wetu, hal tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushinda watoto wetu?
Hal tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushinda baba zetu na mama zetu na watu wote? Lazima tuone katika moyo wetu kuna nini. Na nikuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an yakuna Allahu wa rasuluhu, awe Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahabu ilayhi mimman siwa. Na baada kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na umpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, upende yule mtu alikuwa anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani masahaba wakubwa ka Sayyidina Abu Bakr na Umar na Uthman na Ali, na pia umpende ali baiti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upende kila neno kasema, kila kitendo kakifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndo alwala. Upende Waislamu muhimu, upende usoma penzi basi, usimame na Waislamu wenzako, wakirimu iwe unaonesha yale mapenzi ya Waislamu na unawaonesha sasa kama mimi nakupendeni Waislamu wenzangu, moyoni unavyowaonesha na ndani ya moyo pia. Hii ndo maana alwala. Alwala yani mimi naingia chini ya Waislamu wenzangu, nawapenda, nasimama nao, na wanusuru, na kuwa nao ndani inavyoonyesha na ndani ya moyo wangu. Tayib, albara maana albara yani mimi tukisema albari, bari yani mara sitaki nachukia na sitaki niwe na wewe na niwe mbali na wewe. Hiyo ndo albara. Na alwala ndo mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha anbiya, kisha almu'minin. Na albara niwe mbali na wao wakafiri na wachukia, na mbali ya watu albatil na watu munafiqin, nasi wapendi wala simami nao wala siwe nao wala na wanusuru. Hii alama kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala lilabd. Pia subhanallah, napenda ile Allah subhanahu wa ta'ala anapenda kwa vitu vyote, na nawapenda watu wale Rabbil alamin anawapenda. Allah subhanahu wa ta'ala akasema anawapenda mtu muhsin, nampenda almuhsin. Allah subhanahu wa ta'ala anampenda mtu muttaqi, nampenda muttaqin. Allah anasema nampenda almuflihin, napenda almuflihin. Yani mimi mizani yangu nikijuana na watu, mizani mafrudh iwe mapenzi yale ya mu'min, inno yeye mu'min, yeye salih. So nampenda kwa sababu ya kabila yake, so nampenda kwa sababu ya uzuri wake, so nampenda kwa sababu ya mali yake. La, nampenda kwa sababu yeye mu'min, nampenda kwa sababu ya salih, nampenda kwa sababu ya nampenda Allah na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na nikija kuchukia pia, namchukia mtu, nachukia vitendo vyake, na kuwa na uadui na mtu, sio na uadui wahasid nini. Yani ajabu siku hizi watu wanamchukia mtu hata mu'min, mtu salih, mtu anawaambia maneno ya kheri wanamchukia. Maana huyu hatari sana uwe unamchukia mtu wa kheri, mtu wa mu'min, mtu wa salih. Mafrudh umpende kwa sababu yeye anapenda Allah na anapenda dini ya Rabbil Alamin. Si tunayo ile watu wanatuonesha, hatuna ndani ya moyo, hatuhusu ndani ya moyo, lakini usifanye uadui na mtu ana kheri au anafanya mambo ya kheri. La, hii hatari sana. Tufanye uadui na yule mtu ana vitendo vibaya na anaufanya uadui na anafanya mambo mabaya na anamaasi Allah subhanahu wa ta'ala na anamaasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio ufanye uadui, na ufanye uadui kwa vitendo vyake, sio kwa sababu ya rangi wala ya mali wala yani, la, ya vitendo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alkafirina awliya min duni almu'minin aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina. Allahu akbar. Yani msiwache wale makafiri ndo hawa mnawapenda, ndo hawa mko nao bila wa mu'min. Subhanallah. Mnaona hadhi alaya inakuja fi surati Nisa, na Allah subhanahu wa ta'ala anaita ya ayyuhalladhina amanu, anawaita mu'minin kama usiwe na ukafiri. Na sasa katika maudhui ya Gaza unaona watu anasema maskini ya Waisraeli wao Hamas wanianza wao. La, usiwe hivi. Lazima tuwe moyo zetu ziko na Waislamu wenzetu, tusionyeshe mapenzi yoyote hawa watu. Kwanza makafiri, pili Wao wanamtukana Rabbil Alamin, waniwaua mal anbiya wa Mayahudi, waniwaua manabii juu ya 70, waniwaua maadui lillahi wa rasulih, subhanallah, na almu'minina na almalaika, hawa malyahud, subhanallah. Kwa hiyo haifai tuwe tunawanusuru, haifai mwenzetu tuwe tunawaonyesha kama tuko na nyinyi au tunawapenda au nini. Lazima tuwaonyeshe kama hawa wao wadui lillahi wa rasulu, na Waislamu wenzetu wanaofanya wadui kwao na sisi tunakuwa wadui wao. Hivi ndio mafrudh, hii ndio iman, subhanallah. Na inatisha yule mtu anaonyesha mapenzi yao au anasema hawa, yani inakuwa anayo sifa ya munafiq. Allah subhanahu wa ta'ala anasema bashir almunafiqin, a'udhu billah, wape bushara wa munafiqin. Bushara gani? Bi anna lahum adhaban alima, a'udhu billah, inno watapata adhab kali sana, ina maumivu sana, a'udhu billah. Alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya, hawa munafiqin wao ndo wanaopenda watu makafiri, wanawapenda, subhanallah, hawapendi mu'min. Munafiq ampendi mtu mu'min, anawapenda wale munafiqin. Min duni almu'minin ayabtaghuna indahum alizzatu fa inna alizzata lillahi jamia. Surati Nisa aya 36 mpaka 39. Na Allah subhanahu wa ta'ala kawambia almu'minin, ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd waman yatawallahum minkum fa innahu minhum inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Allah anasema msiwapende hawa Mayahudi wala Nasara na waadui aslan, wale wanaofanya uadui, hawa waadui, subhanallah, na yule anawapenda na yuko nao, fa anakuwa kama yeye kama wao, subhanallah. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, subhanallah, inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Al-Imam As-Sa'di anasema nini? Anasema haifai hawa watu tuache auliya, yani wako karibu na sisi na tunawapenda, hawa asli yao adui, hawa asli yao hawajali tukipatikana na kitu kibaya, hawajali, subhanallah, hawatujali sisi na sisi tunaona sasa hivi hawa Wakristo wanisimama na Wayahudi, wala hawajali kama watoto wadogo wanakufa, wala wanawake, wala watu mafamili yanakufa, hawajali, subhanallah. Ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule atawasupport, atakuwa nao, kwa hiyo yeye yuko nao. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Le, kwa sababu inaanza haya mapenzi inaanza kidogo, yani kama mtu anaopenda sana sana inakuwa kama kaenda katika dini yao, na yule mtu anayo kidogo katika moyo wake, hii kidogo inaweza kuwa kubwa, subhanallah. Fa haifai na haikutani katika moyo wa bani Adam mapenzi ya Rabbil Alamin na mapenzi ya adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawa makafiri. Na tunakuja kuona katika ghazwati Badr vipi mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, waniwacha familia, waniwacha undugu, waniwacha kila kitu. Walikuwa katika vita hawa almu'minin katika ghazwati Badr, watoto wanisimama juu ya baba zao na ndugu wanisimama na ndugu zao, na watoto wa ami wanisimama, hawajaogopa, kwa sababu iman ndani ya moyo ndio asli yake. Na ufamilia kama mtu kafiri inaisha, inakuwa ndugu yangu yule asasan ndugu yangu kwa Islam na dini na mapenzi ya Rabbil Alamin. Tunaona kidogo wengine katika vita vya Badr alikuwa atamuua babake, na wengine walikuwa wataua ndugu zao. Na tunamwona Sayyidina Mus'ab ibn Umair alitekwa ndugu yake mmoja min al-Ansar kamteka katika vita vya Badr, na ndugu yake alikuwa kafiri. Fa akamwambia mfunge vizuri, kwa sababu anayo mama, anayo pesa nyingi, mamake atakuja atatoa pesa, atamfanyia fidaa. Fa kakake kashangaa, akamwambia kwa nini unamwambia hivi na mimi ndo ndugu yako, unampa wasia hii mbaya? Fa Sayyidina Mus'ab akamwambia yeye ndo ndugu yangu, sio wewe. Unaona vipi? Na Sayyidina Abdurrahman ibn Abi Bakr katika vita vya Badr alikuwa sio Muislamu, na Sayyidina Abu Bakr taban Muislamu.
Yeye anamhadisia babake, anamwambia mimi katika vita vya Badr nilikuwa sitaki nisimame katika uso wako, sitaki nitoe upanga katika uso wako baba. Fa Sayyidina Abu Bakar akamwambia mimi sijakuona, nikikuona nikikuua. Hii ndo mapenzi, hii ndo aqida, hii ndo Islam. Inabadilika kama mtu adui lillah wa rasuluhu, khalas namchukia. Na kiwa anampenda Rabbil Alamin na Mtume hasa, huyu ndo ndugu yangu, sio ndugu yangu yule wa damu. Ndugu yangu wa damu akiwa anampenda Allah na Rasulu, yeye ndo ndugu yangu, ndugu wa damu na ndugu wa Islam. Lakini kama hampendi Rabbil Alamin na anafanya uadui, yaudhu billah, kwa hiyo mimi nakuwa na uadui wake kwa vile vitendo vyake na uadui wake. Na hii tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoenda Al-Madina Munawwara, kafanya undugu baina al-muhajirin na al-ansar. Kila muhajir kamwambia huyu ndugu yako al-ansari. Subhanallah, ikapigwa mithali kubwa kwa roho safi na mithali kubwa undugu katika na mapenzi na kutoa na kupeana nasiha, yani durus na durus tunazipata mpaka hivi sasa. Subhanallah, darsi kubwa sana vipi walivyokaa almuhajirin na alansar. Na hiyo ndo Islam inatuonyesha, hii ndo undugu fillah subhanahu wa ta'ala na mapenzi ya Rabbil Alamin na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Al-Imam Ibn Aqil Al-Hanbali rahmatullahi alayhi anasema ukitaka kujua Islamu nifika wapi katika ile zamani uko unaishi, usione katika milango ya msikiti vipi watu wanajazana, wala usione siku ya Arafa, yani siku ya Haji, kwa sababu watu wanaenda milioni 5 milioni 6, lakini uone vipi wanavyopenda watu mawadui wa Islamu, vipi wako nao na vipi wanawapenda. Jamani, alwala na albara, mapenzi na kuchukia katika fillah subhanahu wa ta'ala, shart katika shurut al-iman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhata Allahu alayhim wa fil adhabi hum khalidun walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya walakin kathiran minhum fasiqun. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema unawaona wengi wa wanafiki Waislamu wanawapenda wa makafiri, na Allah subhanahu wa ta'ala anashusha ghadhabu yake kwao hawa, na wanayo ghadhabu yake duniani na ghadhabu yao akhira. Subhanallah. Kwa hiyo natisha. Na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awthaqi ura al-iman, yani imani ile ina kubwa na ngumu sana, imani iko ndani ya moyo, muwalat fillah, yani nipende katika Rabbil Alamin, wal muadat fillah, na nichukie na ufanye wadui katika Allah subhanahu wa ta'ala, wa alhubbu fillah walbughdhu fillah. Hii ndo ura awthaqi ura al-iman. Hii ndo imani kubwa. Sasa hivi tunaona ndugu zetu vipi wanaadhibika, vipi wanauawa, vipi wana nini, kisha anatoka mtu anakwambia wao wanianza, hawa ndo wenyewe wanajitakia, wanaingia vita la, si tuna wao, tusimame nao. Subhanallah. Na vipi naonesha mapenzi yangu ya mu'minin? Kwanza na wanusuru na kuwa nao kwa mali na nafsi na ulimi. Sikubali mtu awaseme Waislamu wenzangu, sikubali wakiwa na haja nisimame nikae niwatizame. Lazima kwa nafsi na mali nisimame nao na hali. Hata sasa katika familia yote watu yani wanaona akimsaidia mtu anaona kama atatajirika yule bani Adam. Huyu Muislamu mwenzako au famili yako lazima usimame naye akiwa na dhiki, akiwa na haja. Na katika umma hivyo hivyo usimame nao kwa mali na nafsi. Subhanallah. Na wakitaka wanusuru lazima tuwanusuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema in istansarukum fi din fa'alaykum an-nasr illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaq. Na niumie kwa maumivu yao na nihisi furaha kwa furaha yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mathalul mu'minina, mu'min Wakipendana na wakiwa pamoja kama mwili mmoja. Ikiwa pahali inauma, mwili mzima unauma, na unakaa haulali na unakuwa una homa kwa yale maumivu kwa pahali pamoja. Na pia nitoe nasiha li Waislamu wenzetu, niwapende, niwapendee kheri, so kwa Waislamu, kwa umma, na pia kwa Waislamu, kwa mustawa wa familia na rafiki na watu. Talama huyu mu'min nimpende, nimpendee kheri, nisimdanganye, nisimghishi. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema la tabaghadhu wala tahasadu wala tadabaru, msichukiane, msifanyane uhasidi, wakunu ibadallahi ikhwana, muwe ndugu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath. Kama we mu'min na we muslim, hauwezi kukaa juu ya siku tatu hauzungumzi na mwenzako mu'min. Waheshimu, wape heshima, wape ihtiram mu'min mwenzako, muislamu mwenzako, swa katika family au katika ndugu au katika rafiki au katika umma. Na nisikae na wasema katika aibu yao au na wakashif au nikae ni wakashif ni waseme vibaya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Nisifanye umaskhara, washushe kadri yao, na niwaonee huruma katika wale watu madhaifu, niwaombee dua Waislamu wenzangu, niwastaghfirie na ndugu zangu na familia yangu na rafiki zangu. Hii ndo mapenzi. Wakiwa na dhiki, wakiwa na vita, nisimame nao kwa mali na hali na dua, na niwakate wale watu wanafanya uadui, niwachukie wale watu wanafanya uadui kwa ndugu zangu Waislamu. Hii na pia albara, tuzungumzie sasa albara. Albara ndo kuchukia. Kuchukia kwa wale mtu yote ana ukafiri, anafanya unifaq, anawachukia Waislamu, huyu nimchukie. Mtu anawasema Waislamu kwa vibaya, nimchukie. Anasimama na makafiri, anafanya khiana kwa Waislamu, nimchukie. Hata chukie ile kitendo chake, nisimtrust, nisimpe pahali inayosiri ya Waislamu, nisiwaite watoto wangu majina au kama majina ya makafiri, nivae kama wao au nijidai kama wao au nizungumze kama wao, nione haya ndo maendeleo. La, mafrudha haya yote mimi niwe na dini yangu, nifurahi kwa dini yangu, nifurahi kama mi Muslim, nionyeshe aslan kama mi Muslim na mimi nafurahi kwa Islamu yangu. Na hii nawaambia watoto hasa. Watoto sasa, subhanallah, alikuwa rafiki yangu anazungumza na mimi, ananiambia Maryam, lazima utoe kuhusu hii maudhui hii kubwa sana ya alwala na mapenzi ya watu nchi ya nje na wa Makristo na wa Mayahudi, kwa sababu watoto wetu wanaenda kwao, wanasoma kwao, lazima tuwafundishe vipi. Watoto maalasaf wanarudi wanakuwa bila hijabu, wanajidai ndo huu uzuri, huu ndio uendeleo. La, mtu wewe ndo unaendelea, wao wanakuheshimu ukiwa wewe unashika dini yako, wanakuheshimu ukiwa wewe unashika culture yako. Subhanallah, ndo hii nionyeshe kama mimi sio kama nyinyi, mi mu'min, mi tofauti, mi Allah subhanahu wa ta'ala kanikarim. Na pia subhanallah, hii ukiwa hivi mu'min sawasawa, una Allah subhanahu wa ta'ala hashushi ghadhabi yako, unakuwa unifuz duniani na akhira. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakum an-nar wama lakum min duni llahi min awliya thumma la tunsarun, msikae na wale watu wanidhulumu nafsi yao, yani makafiri, na wapende, uwe nao na wasunusuru, nakaa nao vizuri, mtapata moto, audhu billah. Na pia unakuwa unayo aman kwa fitna. Subhanallah, yule mtu anaopenda Waislamu na anakuwa nao na anawachukia makafiri, unakuwa na amana ya fitna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhina kafaru ba'dhuhum awliya'u ba'd illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kisha unapata neema na kheri ukiwa moyo wako hivi unaopenda Waislamu na ndugu zako na unisimama nao na unawachukia watu makafiri, na Allah subhanahu wa ta'ala Anakupa kheri duniani na anakupa jina nzuri duniani na akhera. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa Sayyidina Ibrahim, falamma i'tazalahum wama ya'buduna min duni llahi wahabna lahu ishaqa wa yaquba wa kullan ja'alna nabiyya wa wahabna lahum min rahmatina waja'alna lahum lisana sidqin aliyya. Subhanallah, hii almu'min yule sadiq anakuwa kama Sayyidina Ibrahim alayhi salam alivyowacha na masanamu yao na akamwambia mimi yani nachukia haya masanamu yao na nitakuwa mbali na nyinyi wala sipendi. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa kheri, kampa kheri, kampa Ishaq na Yaqub na akawajalia wao manabii na akashusha rahma zake na akawajalia watoto salihin. Subhanallah. Na pia inajulikana haya mapenzi ya subhanallah, inajulikana yule mu'min na yule munafiq, inajulikana auliya Allah na auliya shaitan. Na pia tukiwa hivi umma inapenda, tunapendana, ya Allah subhanahu wa ta'ala ataleta nasr na atatuletea tamkin na tutakuwa si ndo tunashinda alghalaba kwa maadui wetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama waliyukum Allah wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu walladhina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Mwishoni lazima nioneshi kama mimi niko mbali na wa makafiri, niko mbali na wa mushrikini, niko mbali na wanaofanya wadui Waislamu wenzetu, niko mbali kama Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qad kanat lakum uswatun hasana, uswa mithal nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa nani? Kwa Sayyidina Ibrahim. Fi Ibrahima walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna bura'un minkum wa mimma ta'buduna min duni llah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawata wal baghdha abada hatta tu'minu billahi wahda. Oneni vipi Sayyidina Ibrahim na wale walmu'minin naye kawaambia familia yake na watu wake kama sisi tuko bari, subhanallah, kwenu kwa sababu hamwabudu Rabbil Alamin na tunikufuru kwa ibada ile nyinyi mnafanya ya ushirikina kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na inianza beni yetu sisi na nyinyi wadui na tunawachukia kwa sababu hamuamin billah, na mpaka mrudi muamin billah wahda mtakuwa nyinyi ndugu zetu. Hadha Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Lazima kila mu'min awe kama Sayyidina Ibrahim alayhi salam, na tuwe mbali na watu wanaofanya uadui kwa Islamu au katika umma au katika familia. Kwa nini umchukie Muislamu mwenzako? Kwa nini weke chuki, weke hasad kwa Muislamu mwenzako? Mu'min anakuwa anataka kheri kwa umma yote na anataka kheri kwa Waislamu wenzake na familia yake na ndugu zake. Na ya Rabbi atujalie tuwe min awliyaih fa inna awliyaihi humul ghalibun. Na Allahumma rzuqna mapenzi yake na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atujalie katika moyo zetu, na tupende kila mtu anampenda Rabbil Alamin na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tupende kila kitendo na amal iwe karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allahumma ij'alna adillatan lilmu'minina 'izzatan 'ala al-kafirin. Allahumma arzuqna mahabbata almu'minin wa bughdha al-kafirin. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ya Allah unsur ikhwana almustad'afina fi Falastin wa fi Gaza. Allahumma ansurhum, Allahumma kun ma'ahum, Allahumma tawallahum, Allahumma arham dha'fahum wajbur kasrahum, وانصرهم على القوم الكافرين، وانصرهم على القوم الظالمين يا رب العالمين. اللهم أنزل عليهم الرحمات والبركات والفيوضات. اللهم أنزل عليهم الثبات والنصر والتمكين. اللهم أنزل عليهم جنودا من السماء يا رب العالمين. اللهم كن معهم ولا تكن عليهم، وانصرهم نصر عزيز مقتدر، وارحم موتاهم وتقبل شهداهم وشافي مرضاهم وعافي مبتلاهم برحمتك يا أرحم الراحمين، وكن معهم ولا تكن عليهم، وانصرهم نصر عزيز مقتدر، وحسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد Wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.